Come back. Now, away from that, boda boda operators have been urged to prioritize their safety and that of passengers in a campaign dubbed Abiria Ni Mayai. Through the campaign, the operators have been trained in first aid skills to deal with accidents in the required manner. Speaking during the event Sunday, Lipa Likes director Nick Mararu said the main objectives of the event, which involved boda boda operators from various parts of the country, was to ensure that they have their own helmets and that of passengers for their safety on the road. Also, the campaign will be providing 1 million motorcycle helmets to boda boda operators in the next 6 months across the country.
Bodaboda wote tumewambia wawe wasafi, ikiwa ni hiyo helmet wasafishe. Ati hata mwanamke akiwa pale anasema ni sawa, anaweza vaa, ikiwa ana hiyo anaweza mpatia kakitu ambaye neti ya kuvaa nini helmet. Hiyo ndio sasa tunahisamisha na tukuelimisha watu mambo ya helmet wearing.
Tunaambia wateja wetu pali huko, ukifika kwa shimo la bodaboda, wewe kuwa mtu wa kwanza kusema nipe reflector, nipe helmet. Hiyo ni uhai wako, sio ya huyo bodaboda. Ndio mtafanya hao bodaboda nao waanze kuvaa, wabebe helmet mbili vile inasemekana na NTSA, na wakuwe na reflector mbili.
Kutojikinga kwetu ndio inaleta hiyo ajali barabarani, so tunafurahia sana kuungana na sisi pia na NTSA ndio tuone vile tunaweza rudisha nidhamu katika uendeshaji wa pikipiki liwe gari, ndio wote tukue salama katika barabara zetu.
Helmet kweli, kusema kweli, sisi kama bodaboda kuna vile tujakuwa tukipea wateja wetu, na katika hii mafunzo ikiendelea kutembea namna hii na iende viral, itapata kwamba hata ule mteja wetu ambaye atakuwa anakuja atakuwa anajua kwamba kumbe helmet ni haki yake. Bodaboda wakati iliingia Kenya, kuna sheria ambazo hazikuwa zimewekwa, so watu hawakuwa wanaelewa kama helmet ni kitu lazima.
The cornea is that transparent part of the eye that covers the iris and